Mkaandika nyingi nyingi.
Nyingi, eh?
Lakini Napona verse yake ya kwanza ameandika na chorus ni yeye ndo ameandika.
Yeah. Yeah.
And Siwezi Siwezi ni yeye ameandika na kuna nyingine hazijatoka.
Yeah. Juzi Skywalker Frederick Bundala aliandika kwenye Instagram yake, alikusifia sana. Akasema moja ya sababu Nandy anaweza kufanya vizuri kila siku anakuwa mpya kwenye game ni kwa sababu anaruhusu watu wengine kumwandikia.
Yeah. Nashukuru kwa comment. Hata mimi naamini hivyo kwa sababu unajua ukijifanyia kitu mwenyewe kila siku kinaweza kufanana.
Yeah.
Sio siri.
Hiyo ilikuwa point aliongea pia.
Kitafanana tu. Yaani hauwezi kuwa creative ndio maana hata mabosi kwenye makampuni wana watu chini ambao jamani tafuteni wale watu wenye ideas, ma creator waje washambulie, tuchague idea. Na mimi ndio vitu ninavyovifanya. Nikiwa na kitu changu nataka ni watu, kila mtu aniletea idea. Wewe unasemaje, unataka, nikiziweka zote kwa pamoja napata kitu kizuri. Ndio hata katika uandishi. Najua kabisa hii ni album, hii ni EP, hata kama ni nyimbo. Inaweza kaa nyimbo moja nikaandikiwa na watu watatu, chorus, verse ya kwanza, verse ya pili, wakakaa wote wakashambulia na napata kitu kizuri.
Yeah. Safi. Kwenye hii EP kuna ngoma ambayo inakuhusu wewe, inamhusu Billnass kwa sana, kuna mistari tu hata kama sio ngoma basi.
It's just feeling. Yani ni feeling tu ambayo tumeimbia humo ndani na ni in general kimaisha tu, mtu akisikiza akifeel mashairi amemgusa.
Yeah. Yeah. Harusi yenu na ndoa yenu ambavyo ilifanyika, ndo the way ambavyo mlipanga, mlitaka iwe hivyo?
Ilipitiliza.
Ilipitiliza.
Tulipanga kwa kiasi chetu, lakini mwamko ukawa mkubwa sana hadi wenyewe tukashangaa. Na always tunasemaga ni baraka za mtoto. Tunasemaga ni mtoto ana baraka. Tulikuwa tumesha plan kila kitu tunachokihitaji na vitu kama hivyo, lakini marafiki, ndugu jamaa na marafiki wametushangaza.
Akiwemo shangazi.
Wametushangaza. Umeona, Wametushangaza. Watu walijitoa sana kwa wingi.
Shangazi ndio.
Watu walichangia sana kwa wingi. Zawadi zilikuwa ni nyingi sana. Lakini wale watu kujitoa kwa moyo, unajua sana zawadi na watu nini, lakini kujitoa ile kwa moyo kwamba ni mtu anapiga simu kabisa, jamani mimi mbona kama umenisahau. Unajua kuna mtu mwingine anaona hajanipigia simu. Unajua maharusi wanakuaga na vitu vingi unasahau. Mtu anaona hajanipigia simu, hajanipigia simu si basi.
Yeah.
Lakini mtu anapiga simu, mbona kama ninajua mna mambo mengi mmenisahau, niwekee hapo mimi nimepledge milioni 5. Sare, tuma sare nini, yani watu yani wamejitoa kupita kiasi, hatujatarajia kama ingekuwa vile.
Mchango mkubwa ambao mtu aliutoa mtu mmoja au familia moja ilikuwa ni kiasi gani?
Ni ambaye hata hakufika kabisa kwenye harusi, alikuwa yuko Dubai. Ni family friend wetu. Na ametoa harusi ishapita kwa sababu alikuwa ameenda kikazi.
Okay.
Kwa hiyo akasema sitaki kupledge nini yoyote kwenye, unaona, sitaki kuwa kwenye group kwa sababu kidogo
Yeah.
sitaki kuwa kwenye group, najua nitamiss harusi. Alikuwa na plan kuja kwenye send off yangu na ikashindikana mtoto wake kwa sababu alikuwa ameenda kumwangalia shule visiting. Kwa hiyo akasafiri Dubai, akasema sitaki kutoa ahadi wala nini, but nimemiss harusi, narudi ilikuwa Jumamosi ndo harusi, Jumatatu narudi. Make sure hiyo hiyo Jumatatu tuonane. Hata kama mtakuwa mpo wapi, yani mniambie mlipo, nilete zawadi yangu. And then Jumatatu ilipofika tukawa tumesahau, na yeye ndo akapiga kukumbusha. Mpo wapi? Mimi nimetoka ofisini, tukutane. Nikasema mwenyewe na hamu ya kwenda kula, napendaga nundu na ndizi za Coco Beach.
Yeah.
Nikasema naenda Coco, akaniambia na mimi na kikao Coco. Mko na Mister? Nikamwambia Mister yuko kapumzika. Okay, njoo. Nilivyoenda nikakutana naye, akashuka kaja, hi hi, hongera, congratulations, nitakualika dinner. Nikamwambia no problem. Akanitolea tu ki parcel ni kidogo. Kidogo tu kiko hivi, amekifunga vizuri, lakini kaeka na maua nini alivyonipa.
Yeah.
Sasa mimi nikaa nimeweka, najua labda inaweza ka bracelet saa nini, ndio inaweza kaa ni madini na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Nikaenda nikala nikamaliza kila kitu.
Yeah.
Natoka sasa nampigia Wile kwamba nimeshapewa zawadi hapa. Zawadi gani ambayo sijaangalia? Sasa yaani umewezaje kuvumilia hujaangalia? Nikamwambia mimi niangalie, ndo naangalia nikakutana na dola 30,000.
Dola 30,000.
Huyo ndo kavunja rekodi.
Wazee tuoeni jamani.
Huyo kavunja rekodi.
Ndio tunakaa kama watu. Dola 30,000 leo hii ni zaidi ya milioni 60.
Dola 30,000.
Eh?
60 na vichenchi.
Du.
30,000 for sure. Yaani huyo alitushangaza dola 30,000, dola dola dola, kazi kubwa.
Hivi shangazi alifikisha ngapi pale? Au kuhesabu?
Shangazi tulihesabu, of course, fungu la usiku.
Eh. Eh.
Tulihesabu kwa sisi tu, achana na watu wengine.
Eh. Eh.
Kwa sababu tulikuwa tunajua, kwa sababu mama yake familia ya Billnass ilipewa, familia yangu ilipewa na mimi, watu wengine sijui.
Yeah. Eh.
Kwa sisi wenyewe ni kama milioni 22, kama milioni 22.
Za shangazi peke yake. In general watu ambao walishanga walirusha madolari, ma T shillings.
Na maadi na nini?
Eh.
Kwa pale wengi wengine maadi milioni 10 washauri. Kwa haraka haraka. Mimi jamani.
Eh. Tiririka tu.
Tuache.
Tiririka tu bi mkubwa, tiririka tujifunze ma.
Ni hela nyingi.
Wewe jua uta inspire ma harusi zifanyike hapa.
Ni hela nyingi. Uzuri unajua sometimes watu wanaweza kahisi kwamba hivi vitu ni fake au whatever, lakini watu waliotoa nini zao, ahadi zao ni watu wa makampuni na ni watu kama Vicky Kamata.
Eh. Eh.
Huwezi ukamweka kwenye mtu kwamba huyu anataka anadanganya. Na aliahidi milioni 5. Tulikuwa tuna baba yetu pale Davis Mosha na mkewe milioni 10. Huwezi ukasema mtu kama anaweza akasema kampuni, maana kwa ukizichanganya zinaweza kafika kwenye milioni.
Yeah.
Na shangazi inaenda kwa kwenye 60, 50.
Yeah. Du. Noma. Mtaji huo tayari. Mtaji noma sana.
Yeah.
Pale kanisani wakati mchungaji anafungisha ndoa, kuna baadhi ya mahubiri alikuwa anayasema kama design watu wasipate ujauzito kabla ya kufunga ndoa. Ulihisi kwa namna yote ile amekusema wewe?
Ni mafundisho ambayo kwa sababu before tujaingia kanisani tulikuwa ofisini and then akatupa mafundisho kwamba sio mbaya, inatokea kwa sababu ni baraka. Ndio maana kabla ya kufungishwa ndoa mnarudishwa kundini. Kilutheran lazima mrudishwe kundini. Ukirudishwa kundini ndo unakuwa umefunikwa ile nini, ukishapiga magoti pale akaomba ile maombi ya kurudishwa kundini ya msamaha ya kuzini nje ya ndoa, and then ndo mnafunga ndoa, kwa sababu kwa Mungu kuna kuomba msamaha na kusamehewa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo alivyokuwa anasema vile lazima kinamna yoyote aseme ili kukumbusha. Sio kama alikuwa ananisema kwa sababu tushaongea mule ndani na haikuwa ni shida.
Okay. Okay. Wakati unakwenda kufunga ndoa unaenda kulipa kanisa taarifa, unasema na nini, wanakuona mjamzito, haikuwa issue pia?
Haikuwa issue.
Yeah.
Ndio maana hiyo nikarudia tena, yani lazima mrudishwe kundini. Kama ukienda pale mjamzito, kwamba imetokea ni mjamzito, sio swala baya. Lakini at the end of the day lazima kabla mjafunga ndoa kidini yetu Kilutheran lazima urudishwe kundini.
Okay. Ilikuwa ni plan yenu kupata mtoto kabla ya kufunga ndoa?
Hapana. Hapana. Yaani hata katika mazungumzo yetu tulikuwa tunasema tukimaliza hivi tulikuwa tuna trip ndefu sana. Yaani hapa sasa hivi ingekuwa sio niko wapi kama ningekuwa sina ujauzito. Yaani tulikuwa tuna off ya miezi 2 ya kusafiri nchi karibia sijui ngapi. Na hiyo off ilikuwepo kabisa.
Yeah.
Alafu ukizingatia na mimi mwenyewe nilikuwa na tour ya Marekani ya show mwezi wa 10. Ambao tungeanza hivi afu naenda moja kwa moja kwenye tour. Lakini sasa baraka huwezi kuzizuia.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa. Imekuwa ni kama fashion siku hizi. Imekuwa ni kama mtindo, watu wengi sana wanapata ujauzito before afu ndo wanaingia kwenye ndoa, wanaenda kubariki ndoa. Na wewe ni msichana, ni mwimbaji mwenye nguvu sana, mwenye ushawishi sana.
Yeah.
Yeah. So ungependa kuambia nini mabinti wasichana ambao wanakuangalia na wangependa kusikia kutoka kwako Nandy, kujifunza pia kutoka kwako?
Maisha ni kuchagua kile nini wewe unataka. Na hii sasa hivi dunia imebadilika.
Yeah.
Watu wanaona jinsi mwelekeo wa kimaisha ulivyo. Nachoweza tu kuwashauri wafanye kazi sana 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 sana. Siwezi kushauri ndio mtu mwingine sana kwa sababu umeingia kwenye ndoa, mtu shauri, unashaurije mahusiano? Mahusiano hayashauriwi.
Yeah.
Hakuna mwalimu wa ndoa wala mapenzi wala mtu yote kwamba ni ukifuatisha la huyu utakuwa na amani au utakuwa vipi.
Ni wewe na Mungu na mwenzi wako. Lakini nikirudi kimaisha, maisha ni magumu sana.
Yeah.
Hakuna hela rahisi. Kila mtu apite kwenye njia sahihi, watu waache shortcut. Wafanye kazi kwa bidii. Hakuna mtu yote ambaye anafanya kazi kwa bidii Mungu akamwacha. Yaani lazima utafikia malengo yako hata kama yatachelewa, lakini utafika tu. Hilo ndo naloweza kuwaambia.
Okay. Bwana Feru. Yes, mzee baba, tukae kama watu kwenye goma namba 4. Hatujui.